Hii message inaendea Kalonzo Musyoka, His Excellency Kalonzo Musyoka, our incoming sixth president of the Republic of Kenya. Sisi kama mayouth tunakuomba ingilia kati hili swala la Wavinya Ndeti, Machakos governor, na huyu kijana anaitwa Kioko. Can you please intervene? Pengine wewe Wavinya anaweza akakusikia. Huyu kijana anapitia mambo machungu sana. Jana tumemwona akilia pale kwa Oga Obinna na amepaza sauti kwamba hajafanyiwa haki. Na wewe Kalonzo Musyoka, wewe ni mtu ambaye unapenda kusimamia haki. Tunakuomba ingilia kati hili swala, kwa sababu sisi vijana, some of us are working very hard, na ikifika wakati huwezi lipwa kitu yenye inafaa ulipwe, inakuwa ni kitu mbaya sana. Kwa hivyo our incoming president mwenye unapenda haki, Stephen Kalonzo Musyoka, vijana sisi tunakuangalia sahii, hebu ingilia kati hii mambo ya Kioko na Wavinya Ndeti. Kama kweli amedhulumiwa haki yake, apate haki yake. Hii message ifikie Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, tunakuomba sana, tafadhali.
The county government of Machakos, you have no clear idea of the effect you are creating on the ground. That Castori and Nicholas Kioko might appear a very small issue now, but come 2027, you realize that you have demolished, you have destroyed the reputation of the people involved. So, kindly reach out on that guy. Hiyo story yake inawatchiwa na watu wengi sana. Me personally nimeangalia hiyo story na I see that guy in me. Amesema kwa 29 years, same age as mine. So anything that is happening to a youth my age can happen to me. Kindly, we are Kenyans. The person involved, wacheni kuzungusha huyo kijana ati sijui afuate protocol. Protocol gani for 1 year? Kindly look for that guy, mumpatie. Hata kama mtampatie basi msikizie hiyo story yake vile anasema. That's a young guy, a very organized guy, mtu mwenye amecome in na hayuko after begging, ana need to portion yake ya chenye alifanyia kazi. Kindly reach out to that guy, mumsaidie. This story might appear very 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 minor issue now, but trust me, hiyo story inafikia watu wengi sana. Not only in that county, all over Kenya nzima we are watching. Na sisi kama youth we are very concerned na kitu inahusu emotion ya one of us. So kama if you won't play vile nafaa kuchezwa, itafika wakati wetu na pia sisi tutacheza vile tunafaa tucheze. Venye mnatulenga sasa hivi tutawalenga hayo masaa. Kindly reach out to that guy.
Hi TikTok, can we now focus on Sammy Kioko's issue? Nimeona saa hii hiyo interview ya Obinna and I can tell you for a fact, kuna kitu hatuelewi. Kuna kitu tu hatuelewi mahali. Can we now focus? Tuache zile vitu zingine zote. The guy is not okay. Na juu nimeona wenzake akina whoever, those comedians and whoever, they are not talking about it. Now let's talk about it. TikTok, please, let's pursue Sammy Kioko's issue. Thank.
Niaje guys, I hope mko poa manze. I've seen something going on online na haijanifurahisha manze. I've been following Sammy Kioko's case, especially as a business owner and a creative. Running a business as a creative sometimes is not easy. Sometimes when you provide a service, kuna mtu anaweza kaa mahali ana feel ni kama afai kukupatia hiyo pesa yote, huyu kijana mdogo anafanyia hii pesa yote nini? And sometimes you end up being frustrated. I've gone through the same. Na siamini Sammy Kioko amechizi aanze kusema county na oh 19 million. Yeah, there must be documents, there must be business that actually production yenyewe iko, because nimeona ni job ya branding. So it's quite unfortunate and discouraging, especially huyu ni msanii mwenye ametoka out of his way, ameacha usanii siku hizi ana run biashara, alafu mtu unasambaratisha biashara, alafu inageuka inakuwa siasa. Usicheze siasa na maisha ya mtu. Mtu hawezi amua alie tu bure kwa mtandao ati nianze tu kulia bure, unani odo na hauni odo. So it's quite unfortunate manze. Machakos County Government, shughulikieni tu huyo boys, ni kijana mdogo, and actually mkimshughulikia it will be very positive PR kama kuna mtu wa PR mwenye anasikiza hii kitu. So manze, I stand with Sammy Kioko. It's quite unfortunate manze, pole bro.
Hata shilingi siwezi pata. All that the county can say, Kioko is playing politics.
What politics now? Who is interested in politics? Kioko is funded by the national government. Which national government is funding me? Hii national government ingekuwa imenifund, huyo msichana angekuwa mgonjwa, huyo msichana angekuwa amepelekwa hospitali. Hii national government ingekuwa imenifund, ningekuwa nimeuza gari yangu. Hii national government wanasema inanifund kuharibia sijui nani jina, ningekuwa hapa napiga kelele. Bro, me, I'm here to say we really need help. Not even financially, because as I tukiongea saa
And it's very simple to give clarity on issues that have been circulating through the media on a certain procurement that involved purchase of a uniform for our staff. Basically, Machakos County per engagement is a legally constituted institution, and what we undertake as a procurement, we deal with the procedures and the processes. For this particular case, being addressed by social media, particularly one Kioko, he talked about having been given a business in Machakos County government, which he hasn't been given. According to my verification of the documents submitted for that particular procurement activity, what guides us to know who are the proprietors of the business, basically the CR12. In this particular case, Kioko is not one of the directors of that particular company. Two, we do accept that there was a procurement meant to that effect. The payment delayed, not because of anything else, apart from the first deliveries meant were halfway. And there's no way the county government would have processed payment with the half deliveries. So in the following year, 2023-2024, the rest was delivered. And within the process, the payment has been going on and will be effected. So Kioko is not one of the directors of that company, and he has no legal authority to talk about it. And I want to take him as one of the boasters of messing the name of the county and particularly Her Excellency the Governor.